Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. E bwana, tumesema kuna ceasefire jana ndio imetokea, ambayo ilikuwa ni Jumanne. Leo Jumatano tayari mambo yashabadilika. Netanyahu amesema kwamba hajui mambo inayoitwa ceasefire, yeye bado anaendelea na vita yake kama vile vya zamani, kuwashambulia watu wa watu. Yani anadai kwamba hakuna habari ya ceasefire. Hiyo ceasefire mnaosema mmeitoa wapi? Yani yeye anadai kwamba hakuna ceasefire upande wa huku Lebanon. Yani Lebanon mimi nitadili nao vile vile ilikuwa nadili nao, lakini Iran ceasefire ipo. Sasa ina maana kwamba kila sehemu inakuwa na uwezo wake. Ameona huku upande wa Iran akubali ceasefire ya wiki 2, lakini huku Lebanon akatae. Unajua ni bado anatafuta uchokozi wa vita. Haiwezekani ikawa upande ukubali upande ukatae. Ina maana anaonyesha kwamba bado yupo tayari na kuendelea na vita, hayupo tayari na kuwa na amani inayosemekana. Sasa hii ndio post yake alikuwa ameenda kuposti kwenye page yake ya X, akaenda kuandika maneno mengi sana, lakini nimeenda kuchukua screenshot hiki kipande cha kudai kwamba hakuna ceasefire upande wa Lebanon, ceasefire itakuwa tu upande wa Iran, lakini huku Lebanon anaendelea. Baada ya kusema hivyo ameshuka chini. Baada ya dakika 10 zilizopita akaenda kushambulia hapa. Mnaona hapo sasa hivi ni sehemu ambazo zimeungua kweli kweli, ni huko Lebanon sasa hivi, yani watu wamekufa kwa wingi sana. Inasemekana sasa hivi karibia watu 100, watu 100, mjengo mzima, yani area nzima amepashambulia, so mchezo. Sasa hii ceasefire upande mmoja upo, upande mmoja haupo, ina maana gani? Na wakati najua Iran wakati ilikuwa imeshusha masharti yake 10, yalikuwa ni miongoni ya hii Lebanon nayo iwe na uhuru na Palestine iwe na uhuru. Ndio katika maongezi ya Iran alikuwa ameyaweka mezani, kwa sababu amesema kwanza nataka jeshi la Marekani na la Israeli litoke Middle East, nchi za Waarabu zote watoke. Alafu amekuja kuongezea katika maneno yake aliongeza, amesema kwanza anataka Lebanon ijulikane kama Lebanon, ipewe uhuru, hakuna vita, hakuna nini, na Palestine nayo kama hivyo tena iwe na uhuru. Lakini ndio unavyoona sasa hivi kazi inayofanyika, yani ni masaa yaliyopita sasa hivi baada ya kusikia ile ceasefire, wao jeshi lake la mwisho likienda kushambulia hii. Na baada ya hapo Netanyahu yeye mwenyewe ameenda kwenye page yake na kuenda kuposti kwamba hakuna habari ya ceasefire upande wa Lebanon, hajaikubali. Sasa kama hujakubali upande mmoja, kwa nini upande mmekubali na upande hamjakubali? Ina maana huku sehemu nyingine hazina uwezo, tuseme kama hivyo, kwa sababu ukiona kwamba upande bado unaendelea kushambulia, ina maana kama unaonyesha kwamba huku nina uwezo sana, hawezi kunifanya chochote, lakini huku naogopa, lazima nikubali kinachosema. Kwa nini upande wa Iran imekubalika, upande wa huku wa Lebanon haukubaliki, Palestine haikubaliki? Yani Palestine ilikuwa imeandikishanwa kabisa, mpaka nchi 54 zimekutana, zilikuwa zinaongelea kuhusu hiyo ceasefire ya Palestine, lakini mpaka kwa leo bado mashambulizi ni yale yale, bado yanaendelea kugonga gonga kwenye vichwa, watu kufa. Jana ilikuwa ni mwisho, kumekufa watu 4, mama na watoto wake kwa mara moja. Sasa unafikiri tena kuna ceasefire nyingine ambayo inayosemekana kule upande wa Gaza kuna ceasefire? Hakuna. Sasa hii ya Lebanon huku tena ilikuwa imesemekana ikiwa Iran huku inapata ceasefire na huku Lebanon nao iwe na ceasefire. Lakini Netanyahu ameikana, amesema kwamba hataki kujua kitu kama hicho. Yeye ni yeye anaendelea na mashambulio yake kama kawaida, hataki kujua nani na wala nani. Sasa ina maana anakeuka anayoyasema Marekani, kwa sababu yeye na Marekani wanaongozana, au Marekani ndo akamwambia kubali upande mmoja, upande mmoja kataa, au anakeuka Marekani anapomwambia kwamba lazima tuchukue ceasefire kwa upande zote. Sasa Marekani, kwa sababu Rais Donald Trump aliposti kwenye Twitter yake ya kusema kwamba tumechukua ceasefire kwa pande zote kwa siku 14, yani wiki 2 kutakuwa na ceasefire ili maelewano yawe. Alichoongezea zaidi ni pale aliposema kwamba anataka aanze kuscot zile meli ambazo zinakuja kupita pale Hormuz, lakini Iran nayo haikukubali, imedai kwamba hakuna boti zitakazokuwa ziko pale Hormuz ni za Iran peke yake, wala sio nchi nyingine yoyote inaweza ikahusika pale katika kuscot au kufanya chochote, kwa sababu ile Hormuz ni ya Iran na inahusika na Iran. Yani hakuna mtu mwingine anaweza kuwa involve. Hiyo ndo tunaijua. Sasa nashangaa huku tena Hezbollah wanapata kichapo kama hiki huku Lebanon, wakati Israeli imesign na imekubali katika hiyo ceasefire siku 14 ambayo Rais Donald Trump alikubali, Iran wameikubali na Israeli pia ameikubali na Marekani ameikubali. Sasa imekuwa tu ni ya Iran peke yake, na maana sehemu nyinginezo bado vita inaendelea. Sasa hapo sasa ndo panaanza kuwa na mgogoro. Watu wengi wanaanza kusema kwamba, wachambuzi wa siasa wanasema Israeli bado inatafuta vita, hataki kusimamisha vita. Lakini kiwazi ukiangalia inakuwa ni kama kawaida, kama ni mtu bado anatafuta vita izidi kuendelea, sio mtu anayetaka kwamba vita isimame, watu waishie pale, maisha mengine yaendelee. Ina maana huku upande wa Lebanon hakuna nguvu sana sasa hivi, inawezekana ikasemekana kwanza dunia yote imekuwa ipo chini ya pale, kwa sababu kule Iran unajua pale Hormuz ndio sehemu pakubwa ambapo mafuta ya dunia yalikuwa yanapita pale. Sasa hivi baada ya kufungwa pale ikawa imepata effect dunia nzima. Cha ajabu sasa, kila kitu kinachosemekana nchi zilizopatwa na athari, yani wanataja Europe, wanataja Marekani, wanataja Gulf, zile nchi za Waarabu, lakini Afrika haitajwi. Cha ajabu ni nini? Kwani sisi hatupo kwenye hesabu ya watu ambao wanaopigiwa mahesabu? Wanasema nchi zilizohasarika sana upande wa mafuta ni nchi za Gulf, Europe, Marekani. Ina maana hakuna nchi yoyote Afrika inopigiwa mahesabu. Tuseme kwanza bara letu lote la nchi 54 limetupwa hivyo. Yaani hawa watu kweli wanatudharau kabisa. Kusema ukweli, tunaonekana kama Afrika hatupata kwenye hesabu, wakati sisi wenyewe ndo tunaanza kuleana, kumalizana, kufanyana hivi. Lakini katika nchi za wenzetu hata kwenye hasara hatujachanganywa. Leo walivyokuwa wanaichambua hawakutaja Afrika katika hasara za dunia walizopata kuhusu upande wa mafuta, kwani sisi hatuna magari, sisi hatuna viwanda, sisi hatuna biashara, hatuna chochote cha kusema kwamba tunapata hasara na sisi katika mafuta alivyopanda bei. Hatupo kwenye hesabu, na hakuna hata nchi moja ilisema kwamba Afrika nao ilipata hasara, hamna. Lakini Europe zimetajwa, Marekani imetajwa, wametaja Gulf zote, ile Asia yote wameitaja ile. Sasa unafikiri kwa mimi na wewe ambao tunajiita ni Waafrika, alafu tumejijengea chuki kwa wenzetu, angalia thamani tuliokuwa na position waliotuweka, yani hatupo sehemu kabisa. Ukiangalia sasa hivi leo Afrika haikupigiwa mahesabu, lakini kikweli ni maisha ambayo tumeyafikisha sisi wenyewe tufikiwe mpaka hapo, tuonekane thamani yetu ipo kiasi hicho. Lakini tungekuwa Waafrika leo tumeshikana, tunaongea neno moja, tungeonekana ni watu ambao wenye thamani kubwa sana katika dunia hii. Lakini sisi ndo tukajiwekea kujiona kwamba wewe hunitaki, mimi sikutaki, yule hamtaki mwenzake, na yule hataki kumwona yule, na yule hataki kumwona yule mwingine. Hiyo chuki tulioitengeneza ndio hiyo watu wanaanza kufaidika juu yetu, kutuona kwamba hatuna faida yoyote na hatuna maana yoyote sisi wa Afrika. Lakini kwa kweli tuna thamani kubwa sana. Kuna vitu vingi wanakuja kuchukua kule kwetu, lakini havitajwi kidunia. Sasa hivi leo mafuta yalivyopanda katika soko la hisa walivyokuwa wanapigia mahesabu, wangechanganya na Afrika, angesema bwana, Afrika nao wamepata hasara katika mafuta yalivyopanda, wamepata shida hizi, wamepata shida hizi, lakini haikutajwa kabisa. Yani hakuna mtu hata ilipitisha kwenye mdomo wake labda bara la Afrika limepata hasara kwa shida hii na hii na hii, hakuna. Yani wametaja tu Europe na hizo nchi nyinginezo. Sasa ina maana hatupo kwenye hesabu. Lakini unafikiri hii vita itaishia hapo kwenye wiki mbili ambao wamesema wameshika ceasefire ya 2 weeks, au itaendelea? Wakati sasa hivi unavyoona Netanyahu bado vita ya kule Lebanon bado inaendelea, mashambulizi yake hayakusimama, na anadai kwamba bado ataendelea na hiyo vita mpaka ajue mwisho wake. Lakini sasa hivi hapo hakusimamisha hapo ya kusema kwamba nimestopisha hapa, kila kitu kimeishia hapa. Bado anaona kwamba yeye bado anaendelea na vita yake, bado anaendelea na mashambulizi yake, hakusimamisha hapo. Sasa cha ajabu ni pale watu wakiwa wamekaa wanasema kwamba Israeli imekubali. Israeli haiwezi kukubali hivi. Israeli ni nchi ambayo haiwezi kuwa na peace hata siku moja. Kila siku ni watu ambao wanataka vurugu, wakakoroge kule, wakafinye kule, wakafanye kule. Kwa sababu ya nini? Netanyahu siku kutakapokuwa na amani, na yeye anakuja kukamatwa, anafungwa. Sasa anaepukana na vitu kama hivyo. Unajua kama kiongozi anajua kwamba amefanya makosa mengi toka zamani, na anajua siku yoyote ambayo kutakuja kuwa na amani, watu watalala vizuri, wataamka vizuri, anajua tu kesi yake itakuja kufunguliwa. Hawezi kukubali tena kuwe na amani. Lazima atapigana, apotoshe ile amani yote isiwepo, watu wasiwe na uhuru, kwa sababu anajua tu tukiwa na uhuru, watu wakikaa na amani, wakiwa na uhuru, lazima mambo mengi atakuwa anabadilika. Ndio hayo sasa hivi anayoyapigia vita, anakataa kuwa na amani, anakataa kufanya ile ceasefire.
Ya pande zote, kwa sababu huwezi ukakubali upande mmoja na upande mwingine ukakataa, kwa sababu unajua kule ni kukubwa. Kila utakavyojitahidi kushambulia unaenda kuchukua tu kipigo kikubwa. Wewe unajitahidi kwenda kushambulia lakini unaenda kuchukua kipigo kizito. Ndio maana kule amekubali, lakini huku Lebanon, Palestine anaona ni sehemu ndogo ndogo ambazo anazimudu kuzishambulia, hawezi kubali. Hizo ndio faida zao. Mara nyingi huwa watu wanaangaliaga, kishaona tu huku upande mimi nakuweza, wanakuwa hataki kujua wewe kubali usikubali, kataa usikatae, yani wao wanaendelea. Ndio hiyo sasa hivi masaa yaliyopita tu, masaa machache yaliyopita ndio wameenda kufikisha hiki watu 100 sasa hivi wamekufa. Unafikiri ni mchezo? Watu 100 kwa masaa sasa hivi yaliyopita, sio siku mbili siku tatu vita ilikuwa inaendelea, hapana. Ni shambulizi la mara moja tu. Unasikia? Shambulizi la mara moja tu sasa hivi wameenda kufanya hivyo, wameenda kuua watu 100. Yaani hizo video nyingine nimeenda kuziacha, nimeenda kuchukua hii hapa kidogo inaonekana afadhali, lakini nyinginezo zote unavyoona watu wanavobebwa, wanavotolewa hapo kwenye mashimo humo, watu wanavochimbwa, wanavotolewa, huwezi ukaangalia. Kwa kweli unaweza ukaona kwamba Israeli sijui alichokipania. Sisi hatujui. Kwa kweli mimi mpaka sometimes nashindwa kuelewa inataka vipi, yani kuna kitu gani inatafuta ili watu waelewane, mambo yawe sawa. Lakini kwa staili sio staili nzuri ambayo tunaweza kusema mataifa haya ya dunia yatakuwa na kwenye maisha mazuri, kwa sababu kila ukiangalia unaanza kuona tu hakuna kitu kizuri kinaendelea hapo zaidi ya kuharibiana. Bwana, nashukuru sana guys. Kama ni mgeni kwenye account yetu usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys. Bye bye.